Ebana, leo kuna matukio mbalimbali ambayo tumeyaona huko mtandaoni, na jambo ambalo limetusikitisha sana Watanzania ni namna ambavyo mke wa MC Pilipili alivyokuwa ametulia. Kikweli ukimwangalia vizuri kabisa huyu dada, inaonekana kwa sasa hivi anapitia maumivu yasiyoelezeka. Mke wa MC Pilipili alifunguka kwamba amedumu na MC Pilipili zaidi ya miaka 6 kwenye mahusiano yake kimapenzi, hivyo kuanzia 2018 hadi sasa hivi 2025 walikuwa kwa pamoja. Ijapokuwa kulikuwa kuna stories hapa na pale, lakini inaonekana kabisa kwamba MC Pilipili na mke wake bado walikuwa vizuri kabisa. Sasa MC Pilipili amebahatika kupata mtoto wa kike na moja kwa moja amepata na huyu mwanadada Cute Mina, na kuna ujumbe ambao umepatikana. Ujumbe huu MC Pilipili alikuwa anamwambia mtoto wake, lakini pia alikuwa anamwambia mabinti wote ambao wanamfuatilia, na hili hapa ni somo zuri kabisa ambalo MC Pilipili alimpatia mtoto wake. MC Pilipili kupitia akaunti yake ya Instagram tarehe 8 mwezi wa 11. Huu ndio ujumbe wa mwisho kabisa ambao aliandika kuhusiana na mabinti, lakini pia hapa juu aliweka picha ya mtoto wake huyu ambaye amezaa na Cute Mina. MC Pilipili ameandika maneno yafuatayo. Amesema, binti usikate tamaa, inawezekana tena. Amesema kuna mabinti ambao wamepitia katika wakati mgumu uliosababishwa na wao wenyewe au wamesababishiwa na wengine. Na wengine wamepata watoto katika umri mdogo, na wengine baada ya kupata ujauzito wakaachwa na wapenzi wao. Na pia wengine wamesababishiwa magonjwa, na wengine kuharibiwa kabisa maisha na watu wasiowategemea, wengine kudanganywa na mchumba aliyekaa naye miaka mingi alafu anaenda kuoa mtu mwingine. Hii imepelekea kuwa na uchungu, imepelekea kukata tamaa ya kuendelea na maisha tena, imepelekea kujiona hawafai tena, na wengine wanaona kwamba hawawezi kuolewa tena. Na pia wengine wameona ni bora waendelee kujiuza miili yao, maana wamekosa kabisa tumaini, na wengine wanaona hawawezi kuishi tena. Mungu amenituma leo nikwambie hivi, yeye Mungu hajakukatia tamaa, bado nakupenda. Hivyo usikate tamaa, kwa sababu inawezekana kuolewa ukiwa hivyo hivyo, na inawezekana kuishi maisha mazuri tena, inawezekana kufanya mambo makubwa ambayo Mungu amekusudia juu yako. Lakini pia acha kujilaumu, inawezekana Mungu ameruhusu upitie hapo ili uje usaidie wengine. Usimwache Mungu tafadhali, rudi kwake, maana yeye ndiye wa kukusaidia. Hakuna mwanadamu anayeweza kukusaidia kama Mungu afanyavyo. Neno la Mungu linasema kuna tumaini kwa mti uliokatwa, utachipuka tena. Ayubu 14 mstari wa 7. Usilie, maana unakwenda kuchipuka, kustawi tena. Simama, jikung'ute vumbi, endelea mbele. Haya ni maneno ya MC Pilipili, ni maneno mazuri kabisa, na hapa ametupa ujumbe huu kwa mabinti wote, lakini pia zaidi zaidi hapa kuna picha ya mtoto wake, hivyo pengine mtoto wake akipitia changamoto sana akipitia changamoto yoyote huko mbeleni, basi moja kwa moja akikutana haya maneno ya baba yake ambaye ni MC Pilipili, kiukweli mtoto huyu atajisikia faraja sana. Ndio maana watu wengi wanasema huu ulikuwa ni kama ujumbe wa mwisho kabisa wa MC Pilipili kwa mtoto wake, kwa sababu hapa juu kuna picha ya mtoto wake ambaye ni binti, lakini pia ukawafikia mabinti wote wale ambao walikuwa wanakata tamaa kutokana na majaribu na mitihani ya dunia. Ebana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Uwe na siku njema,